Mimi na wenzangu tumepita mikoa 13, mikoa 13. Mikoa yote tuliyopita, kila mkoa unasema ndio utakaoongoza. Wananchi wanasema wao ndio watakaoongoza kwa kura za Rais Samia. Na hapa mwenyekiti wa wilaya amesema mtaongoza, mwenyekiti wa CCM wa mkoa amesema mtaongoza. Nataka niwaambie, hamtaongoza kama hamtaenda wote kupiga kura. Hamtaongoza kama wote mtapiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Itakuwa jambo la aibu kusikia eti Mufindi wamekuwa watu wa 20 kitaifa. Sasa kuna mambo tuliahidi kufanya yameelezwa vizuri, tumeyafanya kwa mafanikio. Lakini yako mambo ambayo tumesema tutafanya katika miaka 5 inayokuja, na yenyewe nitayasema kwa uchache. La kwanza, tumesema tunakwenda kuboresha hospitali yenu ya wilaya kwa kuzingatia umuhimu wa huduma za afya kwa watu wetu. Tutaiongezea majengo, lakini vile vile tutaiongezea vitendea kazi pamoja na wataalamu. Hapo vipi? Lakini vile vile tunakwenda kujenga vituo vipya vya afya 5. Hapo vipi? Lakini vile vile tunakwenda kujenga zahanati mpya 8. Zahanati mpya ngapi? 8. Lakini kwa kutambua mahitaji muhimu ya elimu kwa watu wa Mufindi, tumesema katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tunakwenda kujenga sekondari mpya 4. Sekondari mpya. Lakini vile vile tunakwenda kujenga shule za msingi mpya 7. Hapo vipi? Lakini kwa shule zetu za zamani, kwa shule zetu za zamani za msingi tunakwenda kuzipanua. Tunakwenda kujenga madarasa mapya 264 kwa shule zetu za msingi. Lakini pia tunakwenda kujenga nyumba za walimu 34. Hapo vipi? Lakini kwa kutambua umuhimu wa kilimo chetu, umuhimu wa mifugo, umuhimu wa uvuvi, tunakwenda kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, tunakwenda kuimarisha na kuongeza ruzuku ya mbolea na mbegu. Lakini la pili, tunakwenda kujenga vituo vipya 2 vya kukusanyia na kuuza maziwa. Hii hasa sijasikia hii. Nasema hivi, tunakwenda kujenga vituo vipya 2 vya kukusanyia na kuuza maziwa. Lakini vile vile katika miaka hii 5 tunakwenda kujenga malambo makubwa 2 ya kunyweshea mifugo yetu Mufindi. Lakini vile vile tunakwenda kuanzisha mashamba darasa. Tunakwenda kuanzisha mashamba darasa kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya wafugaji na kwa ajili ya wavuvi, ili wanapofanya shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi wafanye kitaalamu na kupata tija zaidi. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanapatikana kwa asilimia kubwa zaidi kwa watu wa Mufindi, tunakwenda kuanzisha miradi mipya ya maji. Lakini vile vile tunaenda kupanua mradi wa maji uliopo sasa hivi wa Mpanga ili uweze kuhudumia watu wengi zaidi. Lakini pia tunaenda kukarabati vyanzo vya maji 3 ili navyo viweze kutoa maji mengi zaidi na kuhudumia watu wengi zaidi. Kwenye eneo la nishati ya umeme, tumedhamiria katika miaka 5 inayokuja kuhakikisha kwamba changamoto ya umeme inakwisha kabisa. Kazi iliyofanyika sasa hivi ni kubwa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameieleza vizuri sana, lakini bado Chama cha Mapinduzi hakijaridhika pamoja na kazi iliyofanyika, kinataka kufanya zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.